Ramadhan Karim kwa Waislamu wote ulimwenguni. Tunafahamu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Waislamu huu ni mwezi ambao wanautumia sana kwa ajili ya kutubu, unaelewa, na kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu, au sio?
Na kufu wa Ramadhani. Jisafisha, kusamehewa madhambi.
Yeah. Sasa by the way, unafahamu jamii yetu vile vile nayo imekuwa inajaribu kubadilisha hata lifestyle, kwa maana kwamba aina ya maisha ya kuishi katika mwezi huu wa Ramadhani kidogo ni maisha ambayo yanatakiwa yawe ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, au sio?
Yeah. Swadakta.
Yeah, sasa Harmonize vile vile naye inaonekana yupo katika mfungo huu na amejaribu pengine kuweka pembeni yale masuala yote ambayo anaamini pengine yanaweza akamharibia swaumu ama funga yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ikawa batili, au sio?
Swaumu. Ikawa batili.
Sasa ameweza kuandika kupitia Insta story yake na kuandika kwamba missing my wife this Ramadan period.
Sara huyo.
Sara mwenyewe by the way akaweza kuirepost kwenye Insta story yake.
Du.
Inaonekana Sara na Harmonize sasa hivi hawako pamoja, wamekuupisha huu mwezi wa Ramadhani wasije wakatenda dhambi, au sio?
Yeah, unajua kwa mfano ukitembelea mikoa kama ya Tanga, umeona ukienda Tanga pwani pwani huko, kabla Ramadhani huaga kuna harusi nyingi zinafanyika sana, watu wanaoana sana kwa sababu mwezi mtukufu ni bora, umeona kama hauwezi kujizuia ni bora kufunga ndoa, kwa sababu ukiwa na mahusiano kwenye mwezi huu mtukufu alafu haujafunga ndoa, saumu yako yote inakuwa iswi, inakuwa batili.
Yeah. Yeah.
Ndio maana pia Harmonize ameamua kuwa mbali sasa na mchumba wake.
Weka mbali mtoto wa kizungu ule kidogo, tupishe Ramadhani iishe.
Kwa hiyo amemiss. Sasa kamiss kitu gani?
Sasa ndo hapo bwana. Pengine unajua nikwambie kitu. Alichokiandika Harmonize ni kitu kizuri kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanafikiria labda Harmonize labda yuko na Sara anaendeleza maisha yao.
Yeah.
So hii ni kama kuwaonesha watu kwamba mwezi huu na uheshimu, na ndio maana hata Sara siko naye. That's why amesema ana miss. Na hii pengine inajaribu kuwafundisha wale watu ambao pengine wanampenda Harmonize, wanamfuata na kumtazama sana Harmonize, kuona kama Harmonize ameweza kujali basi yeye ni nani asijali.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni sehemu moja ya kujaribu kuhamasisha waumini wa dini hii ya Kiislamu kuheshimu mwezi huu mtukufu, na ndio maana yeye na Sara wamekaa pembeni kidogo wasije wakashawishiana kuleta majaribu.
Yeah, nimpongeze. Unajua ni ngumu sana kwa msanii, mtu maarufu, unajua zile kwenye mwezi huu mtukufu ni kufuata yale ambayo pengine dini inahitaji. Wengi wanakuwa na fail, wengi wanakuwa hawawezi, lakini kwake yeye tumeona amejitahidi, avumilie vumilie tu kidogo, lakini huko kummisi kwake hasimisi yale mengine, maana kimisi yale mengine inakuwa tena saumu yake haiswi baba.
Akiafikiria ni
So umetamani tena, umeona?
sema by the way hapo inawezekana sasa tamaa imeshaingia mpaka kummiss tena mzee baba. Sijajua, mimi sio muumini wa dini hiyo, lakini labda wewe umejuaje, una uhakika gani na hilo?
Yeah. Nimesema iko huko kummisi kwake iwe tu kumkumbuka labda maybe ile story, kumuona nini, unajua zile utani hapa na pale, lakini asikumbuke yale mengine. Akiamisi yale 6 kwa 6 tayari amefanyaje, ametamani, saumu yake itakuwa iswi.
Mambo ya 6 kwa 6. Bwana, sio mchezo by the way.
Umeona, inakuwa mtihani.
Yeah.
Lakini mimi nimpongeze sababu ni wakati mgumu kwa
Sema sio nakausha tu kwa mwezi mmoja tu, kwani kitu gani bwana?
mzee. Kuna watu walikuwa wameshazoea maisha hayo. Umeona zile, kuna watu wameshazoea maisha hayo, kuwa na wapenzi wao karibu nini. So mwezi huu anahisi mzee ni mtihani sana kwake. Ndio maana wengi wanaamua kuoa. Kwa Harmonize labda tusubirie kuna ndoa inakuja, maana tayari ameshamvisha pete. So angekuwa amemuoa angekuwa rahisi kukaa naye. Unajua zile ni mkewe, inaruhusiwa kidini kama mkeo umemuoa kwenye mwezi huu mtukufu inaruhusiwa, ila kama haujamuoa mnaambiwa mkae mbalimbali ili msije mkavunja funga yenu, mkaiharibu funga yenu, mambo yaende sawa. Kwa hiyo ndio maana Harmonize ameamua kuwa mbali na nanio Sara. Mondi pia nadhani pia amekuwa mbali na Tanasha, japokuwa yeye hajaandika.
Okay.
Mondi vipi?
Sema umekurupuka umeongea tu hii, eh? By the way, nilikuwa najaribu kuangalia posti ya Stan Bakora ambaye aliweza kushare kuhusiana na mwezi huu. Umeona eh?
Anasemaje bwana Stani?
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa ngoja nimwangalie Stan hapo.
Okay.
Kuna kitu ambacho aliweza kukishare kilinifurahisha kidogo by the way.
Amekiandika ile ya kulala sijui.
Yeah.
Niliiona. By the way, mimi niongea kutoka moyoni, waga napenda sana kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani kwa sababu unakuta jamii yetu inaishi katika tuseme ustaarabu sana yani. Utamwona mtu anafanya mambo ya ajabu, hata wale ambao walikuwa wanavaa nguo za ajabu wanavaa nguo nzuri, kauli pia zinakuwa nzuri mtaani, lifestyle ya mtu inakuwa nzuri pia.
Yeah.
So ni mwezi ambao hunyoosha watu vizuri, lakini baada ya hapo
Yeah.
Mambo yanaendelea.
Binadamu si tukoje rafiki yangu?
Back to normal life inaitwa, au sio?
Ni hatari mzee. Yeah.
Sasa Stan Bakora aliandika kwamba miezi mingine ukilala saa 8 mchana unaamka giza lishaingia, lakini mwezi wa Ramadhani ukilala saa 8:30 mchana unaamka saa 8:45 mchana.
Hapo sasa sikute swaume kushika kweli kweli yani. Usingizi hauji.
Una mawengi, unajua muda wa kufuturu ushafika.
Unajua Stani mjinga sana. Stani bwana, kuna siku ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi ile, kuna video aliposti mtandaoni ikimuonyesha amelala, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah.
Amelala hivi. Sasa kuna mtu akawa anaazini. Anaazini kwa nini? Kwa mdomo tu, yani mtaani anapita, anaazini vile. Jamaa sasa akasikia, akajua saa 12, kumbe saa 10, sijui saa 11.
Kwa zini ndo nini?
Azana ile akawa anapiga azana, mtu anatembea tu barabarani mwenyewe tu, tena amelala.
Ah, zana. Okay. Ah. Ah.
Sasa kwa mbali usingizini akawa anaisikia ile azana ya jamaa. Akajua saa 12.
Ah, kaja muda wa kufuturu.
Akaamka. Yaani vile kuamka amekimbilia maji.
Ah, ise, hapo muda bado.
Kuangalia saa 10. Umeona? Kwa hiyo Stani ni mtu ambaye katika mwezi huu mtukufu yeye pia ni mtu ambaye anafunga vizuri, lakini pia huaga ana posti vitu
Unajua yeye ni mchekeshaji, kwa hiyo hawezi kuacha masuala ya uchekeshaji. Idris naye anakuambia sasa hivi video kama video ambayo labda sio ni video fulani chafu chafu, yeye anasikiliza audio tu.
kuhamasisha. Sasa hiyo
Video chafu zote anasikiliza audio, hataki kutazama video.
hapo hujakopa kitu, kwa sababu unaposikiliza audio ya video fulani akili zako zinahama pia. Umeona? Hujakopa kitu.
Nakumbuka kwenye video ya Gwaji Boy, ile ya Gwaji Boy kama mimi nilisikiliza audio tu.
Amesikia feni na panga boy.
Na kama mimi nilisikiliza audio tu. By the way, no, ni vitu ambavyo vinaendelea by the way social media kwa ajili ya kuunogesha mwezi huu, watu wasione kama ni mwezi ambao ni wa taabu ama kujitaabisha, lakini ni mwezi ambao unatakiwa ufurahie kwa sababu unakuja mara moja tu kwa mwaka, na ni mwezi ambao Waislamu wote ama waumini wa dini ya Kiislamu wanakuwa karibu zaidi na kutubu makosa yao na vitu vingine kama hivyo, sio?
Yeah. Yeah, kweli. Mimi napenda kuona utulivu mitaani, sio siri. Yaani ningekuwa kila siku yani tuko hivi, ingekuwa maisha safi sana.
Oh yeah.
Umeona? Lakini wewe subiria tu baada ya sikukuu ya Idi pale. Kesho yake asubuhi utaona watu kama sio wale ambao walifunga. Yani binadamu tuna usahaulifu sana ndugu yangu.
Yeah. Anyways, nyinyi mna mtazamo gani juu ya hili? Share kwenye sehemu ya comment hapo mwana SNS, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.